Alafu akasema tofauti kati ya wasailu da'wa na tabligh nini? Tofauti kati ya wasailu da'wa, kuna tofauti, anasema kuna tofauti kubwa kati ya wasailu da'wa na tabligh. Mimi ninawachanganya watu, sielewi. Yani mimi nimechanganyikiwa, yani sielewi maana ya wasailu da'wa wala sielewi maana ya tabligh. Pale Sheikh Fauzan aliposema min nahiyati alwahi wal balagh, yeye amekubali kwamba hile ni dawa ile. Kakubali maneno hayo, alhamdulillah. Nilitarajia watanikosoa kwamba Abdul Karim wewe unadanganya watu kwamba hii ni balagha, ni dawa, hali ya kuwa si dawa. Lakini amekubali kwamba ile ni dawa. Yeye ametumia kwa lafzi ya tabligh. Haya ni mambo ya kisarfa. Mambo ya balagh ni masdari ya balagha, sio? Na tabligh ni masdari ya balagha. Haya ni mambo mengine.
Sheikh Yahya hajasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekosea katika tabligh, hajasema hivyo, na ndio maana akaambiwa kwamba hizi wasaili, hii kalima, hii neno wasaili da'wa, hii wasaili hii ni misemo ambayo wameiweka wanaitumia wanazuoni kudama, ni misemo, lakini haina maana kwamba wasaili ndio tabligh kama alivyofahamu huyo Kasuku kwamba wasaili maana yake ni tabligh. Hapana, si sawa sawa. Wasaili ni kitu kingine. Wasaili dawa, namna ya ufikishaji, njia za ufikishaji zile, kufikisha dawa, sio kile chenye kufikishwa ambayo ni tabligh. Manabii hawa, Mtume sasa hakosei katika tabligh, katika kufikisha. Kinachozungumzwa hapa ni wasaili dawa,
Sheikh Yahya hajasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekosea katika tabligh. Sheikh Yahya amesema Mtume amekosea katika wasailu da'wa. Hajasema Mtume amekosea katika da'wa, katika tabligh. Ndio maneno anasema hayo. Afikisha akasema maajabu ambayo pia nimeyaona. Wasailu da'wa ni misemo. Maana ya misemo ni istilahia, kama lugha ile ile. Istilahi ni misemo. Wasailu da'wa ni misemo ambayo wanatumia wanazuoni kudamaa. Katumika lafzi hii kudamaa. Kudamaa maana yake ni wanazuoni wa zamani. Kusema neno wasailu dawa ni misemo ambayo inatumiwa na wanazuoni wa zamani, haina maana kuwa wasailu dawa ndiyo tablighi, yani ndiyo dawa yenyewe.
na ndio maana akaambiwa kwamba hizi wasaili, hii kalima, hii neno wasaili dawa, hii wasaili hii ni misemo ambayo wameiweka wanaitumia wanazuoni kudama, ni misemo, lakini haina maana kwamba wasaili ndio tabligh kama alivyofahamu huyo Kasuku kwamba wasaili maana yake ni tabligh. Hapana, si sawa sawa.
Huwezi kutuambia kuwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na vitendo vyake vyote ni wahi. Anasema ile tunaposema wakati tumewakosoa mahajawira wasema as-sunnatu mu'dhamuha wahi, sunna sehemu kubwa ni wahi. Yeye anasema sisi tunasema maneno ya Mtume salama yote na vitendo vyote ni wahi. Akatolea mfano Mtume salama ameenda chooni mathalan, ameambia nite kopo hilo, au kwenda kulala na mke wake au vipi. Kuna mifano kama hiyo ameleta, kwenda chooni hivi. Ile pia mahisbi hawa wanasema ni wahi ile.
Lakini huwezi kutuambia kwamba eti Mtume sallallahu alaihi wasallam kalamuhu kulluhu, kalamuhu af'aluhu kulluhu wahyun. Hata akisema mathalan Mtume amesema naenda chooni, hiyo kwa Baramika na mahizbi kwa ujumla wanaitakidi hiyo ni wahi. Mtume amesema naenda chooni, hiyo ni wahi. Kamuita mke wake Mtume alayhi salatu wasallam anamuita mke wake kitandani, hiyo ni wahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaenda sokoni kununua baadhi ya bidhaa, wao wanaitakidi hiyo ni wahi. Hebu niletee maji ya chooni. Yote haya wao wanayatafsiri nini? Hii ni wahi. Kwa maana kwa kustadili hii ayati wama yantiqu anil hawa, kila atakachokizungumza Mtume alayhi salatu wasallam ni wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, yote atakazungumza kwamba ni wahi, sio fahamu huo.
Yani sisi tunasema vitendo vyote vya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wahai. Sisi ndo tunasema maneno hayo. Alafu akasema hakuna sehemu Sheikh Fauzani kaulizwa kuhusu wasailu da'wa, kuhusu wasila, hakuna.
Sauti hii ya kwanza Sheikh Fawzan haijataja wasila, wasail dawa.
أحسن الله إليكم سماحة الوالد. يقول السائل: ما حكم من يقول بأن السنة معظمها وحي، ويقول بأن النبي صلى الله عليه وسلم أخطأ في وسائل الدعوة، أخطأ في وسائل الدعوة، أخطأ في وسائل الدعوة، فصوبه ربه وأدبه، ويقول بأن النبي صلى الله عليه وسلم فمن دونه لا يقبل قوله إلا بحجة سائغة، فما حكم هذا القول والدراسة على هذا الشخص؟
هذا كلام قبيح، كلام سيء، ولا يجوز سماعه والسكوت عليه، ولا يجوز سماعه والسكوت عليه، تنقص للرسول صلى الله عليه وسلم. الله جل وعلا قال فيه: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، وهذا يخطي الرسول صلى الله عليه وسلم.
Sasa jamani, hizi ndio hoja zao. Yaani haya ndio yale nimeyatoa kwenye ile dakika, ile sauti yenye dakika 16 na sekunde 30 na kitu. Nukta zote ni hizi. Sijaleta nas, yani maneno kama alivyosema, lakini nimefanya mukhtasar kufupisha zile nukta muhimu. Kuna mambo mengi, kazungumza maneno mengi ya kihuni humu. Haya, sasa sisi majibu yetu ni haya yafuatayo, kwa sababu kilicho muhimu zaidi ni majibu yetu kwao. Nyinyi mnawajibuje hawa, si ndio? Majibu yenu ni nini kwa hawa watu? Na nimewapeni kazi, tafuteni shubha za mahajawira popote mtakazozipata mzilete. Tutazivunja kwa Qur'an na Sunna na ufahamu wa salaf. Leteni shubha zao. Leteni shubha zao. Na sisi tunawapa tahadi watukosoe sisi, lakini watukosoe kwa ilmu. Makosa waliona ndo hayo jamani, eh? Makosa yao ndo hayo. Sasa majibu yetu kwa huyu shekhe wao, huyu Shekhe Shaabani huyu Abu Khatib, majibu yetu kwao kwa nukta moja baada ya nyingine lazima zijibiwe. Majibu yetu kwao ni haya yafuatayo. Kwanza, madai ya kwanza, miongoni mwa madai anasema mimi natetea maslahi na maslahi mimi kwenye kumkosoa Abdallah Juma.
Huyu Sadamu ana mtihani na ni mtu ambaye ana makengeza ya ufahamu. Ima anajua anachokizungumza, anatakabur, anafanya kibri. Huenda nahisi, huenda anajua anachokizungumza, lakini anatetea maslahi yake kwa sababu ni dhalim. Na kama atakuwa hajui, basi inawezekana na ufahamu wa makengeza, ana makengeza ya akili bwana.
Mimi namhakikishia, mimi ni kweli nina maslahi kwenye kumkosoa Abdallah Juma, lakini si maslahi ya kidunia. Maslahi yangu ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kweli tuna maslahi sisi, na watu wa Boma Ng'ombe wanalijua hilo. Maslahi yetu ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wanaharibu. Na hata kipindi kile Abdallah Juma alikimbia mjadala akasema hawa wana maslahi yao hawa, si ndio? Ni kweli tuna maslahi. Maslahi yetu ilikuwa tuwaeleweshe wale watu waelewe, kwa sababu tunajua hawa wako wanalinda vibarua vyao, hawezi kuelewa. Yaani mtu mwenye kufuata matamanio huwezi kumuelewesha, lakini hawa maawamu hawa wanaelewa. Ndio maana wanawauliza maswali magumu. Huyu Abu Khatibi huyu kaulizwa swali gumu sana, alafu katika maelezo vigugumizi vingi kweli kweli. Ana vigugumizi kwenye kujibu. Yaani kuna maswali ambayo anajitahidi lakini wapi? Kila akijitahidi wapi?
Na mengineyo mengi tukisema tunayazungumza itaturefushia hii ili swali ambalo nilikuwa nataka nikuweke sawa sawa hii ili uelewe kwamba huyu bwana ni laab. Kila atakachokizungumza Mtume alayhi wasallam ni wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, yote atakazungumza kwamba ni wahi, sio fahamu huo. Alivyoulizwa kuhusiana na masala ya kwamba Mtume, je, manabii wanakosa, wanapitiwa na wao na makosa? Akasema naam, hii inapata makosa manabii wa Allah tabarak wa taala. Anasema hakuna mwanazuoni hata tafsiri hata mmoja, wala mwanazuoni aliyokwenda kwa hii itikadi alikuwa nao Yahya al-Hajuri. Na kadhalika lajnatu daima waliulizwa swali ambapo lajna yupo Sheikh Ibn Baz, kina Sheikh Fawzani, kina Al-Haidani, kina Ghudiani na wengineo katika aima wale wa lajna, wameulizwa swali, je, mtume manabii wa Allah wanapitiwa na wao na makosa? Au je, Mtume sallallahu alaihi wasallam inampata yeye anajitahidi katika wasail dawa? Akasema naam. Akasema ndiyo, wanapitiwa na wao na khata na kosa. Wao ndio najua. Kwa maana yeye anajibu kwa namna jinsi mtu alivyouliza. Kauliza maswali kwamba mtu ambao kuna baadhi ya watu wanasema tu wa sunna mudhamu wahyu, na kwamba la yakbalu, kwamba kuna watu wanasema kwamba anna nabii sallallahu alaihi wasallam la yaqbalu qawluhu illa bidalili, kwamba kuna watu wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yake hayakubaliki isipokuwa kwa dalili.
Sasa majibu yetu kwa huyu Abdallah, huyu nani huyu Abu Khatib huyu Shaabani ni haya yafuatayo.
Na atayapata huko alipo, atatumiwa. Majibu yetu kwake na kwa Abdallah Juma na kwa mahajawira wote Tanzania, majibu yetu kwao, kwa sababu hoja zao ndo hizi. Hoja zao ndo hizi. Majibu yetu kwao ni haya yafuatayo. Kuhusiana na jambo la maslahi, naam, tuna maslahi, lakini maslahi yetu ni ya dawa. Haiwezekani tukafanya vitu bila malengo. Tuna malengo sisi kwenye kuwaradi mahajawira. Malengo watu waelewe. Umeelewana? Kwa sababu wametumia ule mlango mashehe zetu kutokuzungumza kuhusiana na wao, kwa sababu asili wao maita, dawa yao imekufa. Mashehe washamaliza kupambana na wakubwa wao, kina Abdul Karim Al-Hasani, kina nani, hao ndio wametandikwa na sasa hawa wapiga debe wa umu tunamalizana nao sisi. Wanatumia fursa hiyo kusema kuelewesha batili zao. Sasa sisi majibu yetu ni haya. Ama madai aliyosema kwamba Sheikh Fauzani kaulizwa kuhusiana mwenye kumkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye dawa na si kwenye wasailu dawa.
Sauti hii ya kwanza Sheikh Fauzani haijataja wasila, wasail dawa. Sauti hii ya kwanza Sheikh Fauzani haijataja wasila, wasail dawa. Sauti hii ya kwanza Sheikh Fauzani haijataja wasila, wasail dawa,
Sisi tunamwambia huyu Shaabani Khatib, tunamfahamisha ikiwa hajui, au kama ulikuwa unamdanganya huyo aliyekuuliza na huyo aliyeuliza pia atasikia maneno haya. Sisi tunawaambia hivi, ndugu zangu Waislamu, mahajawira ni waongo. Mimi leo hapa nitakusikilizieni. Huyu amesema Sheikh Fauzani kaulizwa Mtume salama kumkosoa Mtume kwenye dawa, si kwenye wasailu dawa, si ndio? Mimi leo nitakusikilizisheni fatwa ya Sheikh Saleh Al-Fauzani, amejibu swali kuulizwa kuhusiana na mtu mwenye kumkosoa Mtume kwenye wasailu dawa. Imetumika lafdhi hiyo hiyo.
أحسن الله إليكم سماحة الوالد. يقول السائل: ما حكم من يقول بأن السنة معظمها وحي، ويقول بأن النبي صلى الله عليه وسلم أخطأ في وسائل الدعوة، أخطأ في وسائل الدعوة، أخطأ في وسائل الدعوة، أخطأ في وسائل الدعوة، فصوبه ربه وأدبه، ويقول بأن النبي صلى الله عليه وسلم فمن دونه لا يقبل قوله إلا بحجة سائغة، فما حكم هذا القول والدراسة على هذا الشخص؟
هذا كلام قبيح، كلام سيء، ولا يجوز سماعه والسكوت عليه، ولا يجوز سماعه والسكوت عليه.
Tena lafudhi iliyotumika mwenye kusema Mtume salama amekosea, akhta fi wasaili da'wa faadabahu rabbuhu bilwahi, kama alivyosema Hajuri, maneno yale yale, nitakusikilizisheni. Alafu majibu ya Sheikh Saleh Al-Fauzani akasema hadha kalamun qabihun, maneno haya ni mabaya sana, haifai kuyanyamazia, kalamun sayyi, tanaqusun lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, huku ni kumkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeelewana? Nitakusikilizisheni leo mjue hawa ni waongo. Tukiwaambia ni mahizbi ni waongo, mjue. Anasema Sheikh Fauzani hakuna mahali kaulizwa kuhusiana na wasailu dawa. Fauzani ameulizwa kuhusiana na dawa ila Allah. Sasa tunamwambia lipo swali kaulizwa kuhusiana na dawa, lipo swali kaulizwa kuhusiana na wasailu dawa. Ha? Ikiwa hajui ni msiba. Ha? Anasema msemaji, in kunta la tadri fatilka musibatu, ikiwa hujui ni msiba, hujui maneno haya na ni shekhi. Wa in kunta tadri falmusibatu a'zam, ikiwa unajua kweli Sheikh Fauzani yapo maswali ameulizwa kuhusiana na hivi na ameulizwa mengine hivi, msiba ni mkubwa zaidi. Tumeelewana? Kwa sababu itakuwa sasa wewe unawafanyia watu talbisi. Nimejibu eh? Kama na mimi nafanya talbisi mniambie, shehe hapo hujajibu hapo. Tunataka majibu. Aya. Swali lingine, matuma zingine akasema Sheikh Saleh Al-Fauzani kaulizwa, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakosea katika wasailu da'wa? Sheikh Fauzani akasema naam. Abu Khatib Shaabani, tunakutaka maneno haya Sheikh Fauzani. Tunamtaka baina ya maneno haya.
bali swali sauti ambayo ilitumwa au Sheikh Fauzani aliulizwa swali lingine, je, Mtume alayhi salatu wassalam anakosea katika wasaili dawa? Wa istidlala, kwa kustadili na kauli ya Allah tabarak wa taala sema aliposema abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma. Hii aliulizwa Sheikh Fauzani asema naam, yajtahid wa yahsul minhu al-khata.
Hii aliulizwa Sheikh Fawzan, asema naam, yajtahid wa yahsul minhu al-khata.
Atuletee sauti ya Sheikh Saleh Al-Fauzani au kitabu atusomee maneno ya kwanza swali hili kwamba je, Mtume sallallahu alaihi wasallama anakosea, inaweza ikamtokea kosa kwenye wasailu dawa kwa dalili ya abasa watawalla. Sheikh Fauzani akasema naam, tunaomba maneno hayo, tunayaomba, tunahitaji maneno hayo. Yani akizungumza tena huyu jamaa mkumbushe ili swali, jamani tunahitaji. Huyu amesema Sheikh Fauzani ameulizwa akasema naam, kama Hajuri. Tunamtaka atuletee fatawa za Sheikh Saleh Al-Fauzani. Mimi niliwasomea hapo fatawa zote, nikawatafsiria na nikawasikilizisha, na wao watusomee watutafsirie, kwa sababu ni muongo. Hakuna maneno hayo. Mimi nasema hakuna. Mimi ninasema hakuna swali Sheikh Saleh Al-Fauzani kaulizwa, je, Mtume salama inafaa kwake yeye kukosea kwenye wasaili dawa? Hivyo akasema naam. Naam, alikuwa akijitahidi. Hakuna swali hilo aliloulizwa Sheikh Saleh Al-Fauzani lenye majibu hayo, hakuna. Kama lipo leta, atuletee. Na sisi nitarudi hapa hapa, nitaambia jamani, ile fatwa ipo, nilikosea mimi, nitarudi hapa. Tumeelewana? Alafu katika tuhuma aliyosema, mimi ninasema hakuna mwanachuoni hata mmoja aliyesema kama Hajuri, na hali ya kuwa kuna fatawa za Ibn Taymiyyah, za Lajna Daima, yakidhibuna ala nas, wanawadanganya watu, wanawadanganya watu.
Kama kutakuwa kuna haja mimi nikakunukulia vizuri kauli za Sheikh Islam Ibn Taymiyyah na kauli nyingi sana akizungumzia masuala haya. Kadhalika hata kauli hii ya Lajna, hii kauli ya Lajna ningeenda kuichukua kama nitafika nyumbani nikachukua kwenye maktaba nikusomee ilivyokuwa wazi vizuri alivyozungumzia kuhusiana na masala ya manabii wa Allah tabaraka wa taala katika khata au Mtume sallallahu alayhi wasallam kukosea katika wasail dawa.
Abu Khatibi sasa sijui kama kweli ana fatawa za Ibn Taymiyyah au vipi, lakini fatwa akaisoa akataja maana ya fatwa ya Ibn Taymiyyah haina maneno kama ya Hajuri, lakini amesema ni ndo salaf, yani zipo fatawa ambazo wanachuoni waliosema kama Hajuri, alafu wajue kwamba Hajuri kasemaje.
هذا من وسائل الدعوة التي أخطأ فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم، أدبه ربه بالوحي، أدبه ربه وأنزل قرآنا يتلى في بيان تصويب هذا الخطأ.
Sisi tunasema haya maneno ya Hajuri baada ya kusoma Abasa watawalla, haya baada ya kusoma Abasa watawalla akasema hadha min wasaili da'wa allati akhtaa fiha Rasulullah adabahu rabbuhu bilwahyi wa adabahu rabbuhu wa anzala qur'anan yutla fi bayani taswibi hadha alkhata. Maneno haya kwamba hii ni katika njia ya dawa ambayo amekosea ndani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah akamwadabisha kwa wahi. Maneno haya hakuna mwanachuoni aliyewahi kusema kama Hajuri. Yeye amesema kuzipo fatwa ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwenye Majmuu Fatawa na ipo fatwa ya Lajna Daima. Tunamuomba tuletee fatwa hizo. Mimi nasema ni kweli hakuna wanachuoni hata mmoja. Akasema huenda huyu kiwango chake cha elimu ni kidogo. Kweli mimi mwanafunzi, mimi ni talibu ilmu, sisemi mimi ni shekhe, lakini tunachotaka tuleteeni hiyo fatwa ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anayosema kwamba mtume wa Allah inawezekana akakosea kwenye da'wa ila Allah, au mtume wa Allah amekosea kwenye da'wa ila Allah, Allah akamwadabisha. Dalili ni abasa watawalla, dalili ni ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka, dalili ya ayuha wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha. Dalili ni hizi alizotaja Hajuri. Tunataka watuletee maneno wapi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah amesema maneno hayo? Mimi nasema hakuna, wewe unasema yapo, ndio? Leta dalili, leta dalili zenu ikiwa nyinyi ni wa kweli. Haya. Alafu katika tuhuma zake akasema, je, anasema mimi nakusudia kupoteza watu. Mimi sipotezi watu. Mimi sipotezi watu, bali mahajawi ndio wanapoteza watu. Kusema Mtume sallama amekosea katika wasailu da'wa, dalili ni abasa watawalla, mnawapoteza watu. Ikiwa nyinyi ni wa kweli, ikiwa mahajawi Abdallah Juma, huyu Abu Khatib Shaabani, Ame, wote mahajawi mjikusanye, wote mjikusanye, mtupe salaf aliyewahi kusema kama Hajuri, watuletee salaf.
Wapi? Tafsiri za Qur'ani si zipo? Watuletee wapi mtume amekosea kwenye wasailu dawa? Watuletee. Alafu mimi nitanyanyuka nitasema jamani, nilikuwa nawapoteza. Lakini ikiwa hawatoleta basi wao ni waongo. Fa in lam taf'alu walan taf'alu, ikiwa hawajafanya, Hajuri hajafanya, hajaleta, wala kina Abdul Hamid al-Hajuri wala kina Abdul Karim al-Hasan hawajaleta, walan taf'alu, na hawatoleta. Sisi tunawaambia fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara, basi uogopeni moto, msiongope. Hakuna salaf, msitafute kisichokuwepo. Kipo leta. Walete. Hawatoleta. Katika tuhuma zingine anasema Sheikh Yahya al-Hajuri, Sheikh Fauzani amesema mwenye kusema mtume amekosea katika dawa ameritadi, anaritadi. Je, Sheikh Yahya ni kafiri?
Sasa tumuulize swali, je, Sheikh Yahya ni kafiri? Atuambie kwamba kwa sababu sisi tuitakidi kwamba kama alivyozungumza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwamba atakayesema manabii hawakosei, hii ni kauli ya Rafidha.
Hii nishajibu, nishawahi kutoa mimi hapa nikauliza nikataja kwa nini maulama hawajamritadisha, hawajamkufurisha Yahya al-Hajuri. Sisi tunawaambia mahajawira, sisi sio takfiriyun. Elewana? Sisi sio takfiriyun. Alafu sio kila mwenye kufanya kufuru ni kafiri. Kuna dhawabit, kuna shurut na mawane. Zikitimia kwa mtu anakufurishwa, visipotimia masharti hayo, vikiwepo vizuizi, hakufurishwi. Na mambo haya tunawasomesha vijana kwenye Nawaqidhul Islam, na wanahifadhi shurutu na mawane na wanaelewa. Na hata ukisema Hajuri si kafiri, wanajua kwa nini. Sasa ikiwa huyu Abu Khatib hajui, haja waulize wanafunzi wa Ibn Qayyim kwa nini Hajuri hakufurishi, watamjibu kwa kumtajia vidhibiti vya takfiri, vya kukufurisha mtu wakati gani mtu, kwa sababu kuna mambo ya takfiri muayyan, kuna mambo ya takfiri umum. Kwa nini Hajuri hajakufurishwa? Na kwa nini sisi tunasema itikadi hii ni kufuru? Na tutasema maneno hayo, hawaelewi hao kwa nini Hajuri hajakufurishwa. Alafu katika maneno anasema kusema mitume wote hawakosei moja kwa moja, itikadi ni ya kirafidha. Ni kweli kusema maneno hayo, itikadi ni ya kirafidha moja kwa moja. Ahlus Sunna wanasema manabii wamekingwa na makosa makubwa, akaishia hapo.
Manabii wa Allah tabaraka wa taala akhi wanapitiwa na khata, wanapata makosa, lakini Allah tabaraka wa taala amewakinga, ni maasum. Na hii ndio ijmaa ya wanazuoni kwamba wao ni maasum anil kabair, wamekingwa na madhambi makubwa. Wanazuoni wote wanakubaliana hivyo, madhambi makubwa hayawapati wao manabii wa Allah, lakini haya madogo madogo, khata hizi ndogo ndogo hizi wanakuwa nazo. Lakini tena pamoja na hivyo, katika makosa haya madogo ambayo wanakosea, pia wahi unakuja mara moja, unakuja unawasababisha, unaweka sawa sawa.
Akaishia hapo. Sijui hajui au anajua. Shubu ya saba. Sijui hajui au anajua, lakini ameishia hapo. Manabii wamekingwa na kabairi tu. Akarudi vizuri akaangalia vitabu vya Ahlus-Sunna wal Jamaa, kwa sababu wao si katika Ahlus-Sunna, ndio maana hawajui, yanawapita mambo hayo. Mitume wa Allah sisi tumeshasema hapa, si mara moja wala mara mbili wala mara tatu, wamekingwa na kabairu dhunub, kukosea, ni maasum katika kabair, na pia ni maasum katika tabligh, ni maasumu pia katika kufikisha ujumbe. Tumesema hapa, sio? Hajasema huyu jamaa, au umemsikia amesema? Hajasema maneno hayo. Manabii wamekingwa katika kabairi tu, la, wamekingwa pia kwenye kufikisha ujumbe. Hawakosei kwenye kufikisha kama anavyosema Hajuri. Hajuri anasema Mtume salama alikosea katika wasailu da'wa. Sisi tunasema hapana, Mtume hajakosea kwa sababu kwenye maeneo hayo ni maasum na kuna ijmaa katika hilo. Umeelewana? Alafu akasema je, pale kwenye anasema Sadamu analeta itikadi ya kirafidha. Mimi naleta itikadi ya kirafidha. Yaani kusema Mtume salama hajakosea katika wasailu da'wa ni itikadi ya kirafidha.
Lakini kutuletea itikadi za kirafidha, hii itikadi aliyokuwa nayo Saddam, hii si sawa sawa, hii si sawa sawa, hii si sawa sawa kabisa.
Lakini kusema Mtume salama amekosea itikadi ya kina nani?
هذا من وسائل الدعوة التي أخطأ فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم، أدبه ربه بالوحي، أدبه ربه وأنزل قرآنا يتلى في بيان تصويب هذا الخطأ.
Ha? Sisi tutaka kabla ya kujua kwamba ni itikadi ya kirafidha au si ya kirafidha, watuletee salaf aliyewahi kusema kwamba Mtume sallama amekosea katika da'wa ila Allah.
Alafu amenisingizia mimi sijasema kwamba manabii hawakosei mutlaqa.
Kadhalika ukisema kwamba manabii hawakosei mutlaqan, ukasema mutlaq moja kwa moja hawakosei, basi na kuweka ubainifu kwamba hawakosei kwenye kitu gani, kwenye madhambi makubwa au kwenye madhambi madogo, ukazungumza tu hivi hivi kwamba, na hii ndio kauli ya malahida, wanasema hivyo kwamba mutlaq moja kwa moja mtume manabii wa Allah hawakosei.
Sijasema maneno hayo, bali mnakasha wetu sisi na mahajawira ni wao kumkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wasailu da'wa. Huyo ndio gogoro letu na wao, hatutoki hapo. Mtume wetu hajakosea katika njia ya da'wa, na kusema maneno haya ni kufru. Mtume hajakosea katika wasailu da'wa, nyinyi mahajawira. Anasema je, pale kwenye kisa cha Abasa mtume amekosea au la? Je, mtume alipojaharamishia asali alikosea au la?
Ndio ile tuliomuuliza swali katika Abasa watawala, je, pale mtume alikosea au alipatia? Nyingine pia mtume alayhi salatu wasalam alipokuwa akiharamisha sala, asema ya ayuha nabii lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi maradata azwajik. Pale mtume alayhi salatu wasalam alipoharamisha asali, je, alipatia? Na sehemu zingine nyingi.
Maswali haya tumuulize Hajuri mwenyewe. Haya, je, ni wasailu dawa haya? Hajuri zote ametaja ni dalili za wasailu dawa. Je, haya aliyotaja kwenye Abasa na yale aliyotaja kwenye lima tuharimu ma ahalla Allahu lak na yale Mtume salama Allah aliposema wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum, je, ni wasailu dawa? Mkituambia naam, tuleteeni salaf aliyesema maneno kama nyie kwamba hayo ni makosa ambayo mtume amekosea kwenye wasailu dawa. Majibu ni mepesi sana. Bainana wa bainahum salaf, baina yetu sisi na wao ni salaf. Watuletee salaf aliyewahi kusema maneno hayo. Umeelewana? Kwa sababu sio gogoro letu. Je, alikosea? Alikosea. Hatuko huko. Je, Mtume sallama amekosea katika wasailu dawa? Ndio swali letu. Haya maswali hayana msingi haya. Anasema mimi nasema manabii hawakosei mutlaqa. Abdul Karim Saddam anasema manabii hawakosei mutlaqa. Aniletee sauti yangu moja niliyosema maneno hayo, itakuja kutaraje hapa.
Kadhalika ukisema kwamba manabii hawakosei mutlaqan, ukasema mutlaq moja kwa moja hawakosei, basi na kuweka ubainifu kwamba hawakosei kwenye kitu gani, kwenye madhambi makubwa au kwenye madhambi madogo, ukazungumza tu hivi hivi kwamba, na hii ndio kauli ya malahida, wanasema hivyo kwamba mutlaq moja kwa moja mtume manabii wa Allah hawakosei.
Na kama nyinyi kuna sauti niliyowahi kusema maneno hayo pia mniambie, shehe ulishawahi kusema manabii hawakosei mutlaqa. Umeelewana? Watuletee. Bana ulisema hapa sauti yako hii. Haya. Anasema kuna fatawa nyingi za Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kuna fatawa nyingi za Lajna Daima, fatawa nyingi za Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na Lajna Daima kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amekosea katika wasailu dawa, Allah akamwadabisha kwa wahi, kwa abasa watawalla. Iko fatwa ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, iko fatwa ya Lajna Daima.
Kama kutakuwa kuna haja mimi nikakunukulia vizuri kauli za Sheikh Islam Ibn Taymiyyah na kauli nyingi sana akizungumzia masuala haya. Kadhalika hata kauli hii ya Lajna, hii kauli ya Lajna ningeenda kuichukua kama nitafika nyumbani nikachukua kwenye maktaba nikusomee ilivyokuwa wazi vizuri alivyozungumzia kuhusiana na masala ya manabii wa Allah tabaraka wa taala katika khata au Mtume sallallahu alayhi wasallam kukosea katika wasaili dawa.
Wasomeeni watu hivyo tu, yani majibu yangu ni mepesi. Ikiwa nyinyi ni wa kweli, wasomeeni watu. Wapi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah amesema mtume wa Allah amekosea katika dawa ila Allah, ima kwenye wasila au kwenye uslubu au kwenye chochote, kwenye dawa ila Allah? Wapi? Watuletee fatwa hiyo, ha? Watuletee ikiwa ni wakweli kwenye madai yao. Haya. Tofauti kati ya wasailu dawa na tabligh, mimi ninachanganya, sielewi.
Na kuna masala hapa ambayo yameyachanganya pia. Kuna wasaili dawa, zile njia za ufikishaji, sio kile chenye kufikisha, sio tablighi kama ilivyo maana. Tunaona hapa Abu Hatim amekwepa kwepa kwenye tablighi, atuambie basi tablighi sio dawa.
Amuulize makarate wasailu dawa ni nini? Amuulize makarate wasailu dawa ni nini? Mimi nilishaelekeza watu wasailu dawa ni nini, nilitoa taarifu zake hapa. Arudi kwenye sauti zetu atasikiliza maana ya wasailu dawa. Alafu maana ya tabligh pia arudi kwenye sauti zetu atasikiliza maana ya tabligh, kufikisha. Yeye mwenyewe ametafsiri kufikisha, isal, isalul khabar, isalu shay, kufikisha kitu, kufikisha habari. Hiyo ndio tabligh. Umeelewana?
Sasa swali, je, Mtume wa Allah amekosea katika kufikisha? Ima kufikisha huko kwenye wasailu au kwenye usulubu. Kufikisha ni kupana, sio? Wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam amekosea katika wasailu au kwenye tablighi hiyo? Atuletee mwanachuoni mmoja tu aliyewahi kusema maneno hayo. Akiingia hapo anakutana na fatwa ya Fauzani, yartadi yartadu anil Islam. Atuletee. Ni muongo huyu Abu Khatibu, ni muongo. Anasema maneno mengine, sikilizeni. Sheikh Yahya hajasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekosea kwenye tablighi, bali Sheikh Yahya anasema Mtume amekosea katika wasaili, wasailu tabligh, wasailu da'wa. Alafu akasema wasailu da'wa ni misemo ambayo wanatumia wanazuoni kudamaa. Huyu kaenda kinyume na Abdallah Makarate. Abdallah Makarate alisema wasailu ni istilahia, wanazuoni wa zama hizo wanasema wasila, sio? Wa zamani wanasema ni ijtihadi, sio? Huyu ameenda kinyume. Sasa hatujui mkweli ni yupi katika hao.
Na ndio maana akaambiwa kwamba hizi wasaili, hii kalima, hii neno wasaili da'wa, hii wasaili hii ni misemo ambayo wameiweka wanaitumia wanazuoni qudama, qudama, qudama.
Je, ni huyu Abu Khatib Shaabani anayesema kwamba wasailu ni neno linalotumika na makudama? Yani maana ya kudama ndio yale yale maneno fulani, yani mtu haelewi. Yani kudama maana yake ni watu wa zamani, maulama wa zamani ambao Makarate amesema ndo salafu wale wa zamani wale. Au wasailu ni walikuwa wanatumia washehe maulama wa zama hizi. Abu Khatibi Shaabani anasema wanatumia kudama. Abdallah Makelele, huyu Abdallah Makarate anasema wasila hii wanatumia wanachuoni wa zama hizi.
Wale wanazuoni wa zamani walikuwa wakiizungumzia wasaili dawa, wanaisema kwa maana, hawasemi kwa tamshi wasaili dawa. Tumeelewana eh? Katika maana wanasema hapa alikuwa anajitahidi anakosea, alikuwa anakosea katika ijtihad na katika tawqifia hakosei. Tumeelewana eh? Katika wahi hakosei, na katika ijtihadi anafanyaje? Anakosea. Walikuwa wanaishia hapo. Hii ni maana ambao ukiileta zama zetu tunasema wasila, ambao ukiileta zama zetu tunasema wasila, ambao ukiileta zama zetu tunasema wasila.
Hii neno wasaili da'wa, hii wasaili hii ni misemo ambayo wameiweka wanaitumia wanazuoni qudama, qudama, qudama.
Ni nani? Mbona mnatuchanganya nyinyi? Mahajawira vipi? Mbona mnatuchanganya? Au tunawasingizia jamani? Ile sauti ya Abdallah Juma tulisikiliza hapa. Zamani maulama wanazuoni wa zamani walikuwa wanatumia kwa maana. Wakisema wasailu dawa wanasema hapa anajitahidi, anapatia, anakosea, anajitahidi. Lakini wanazuoni wa zama hizi wanatumia, wanasema ndo wasila. Kasema hivyo Makarate. Huyu anamwambia, anamdanganya huyo Muislamu, anamdanganya Muislamu. Anasema wasaili dawa ni misemo ambayo, yani ni istilahi ambazo zinatumiwa na wanazuoni wa zamani. Ni nani mkweli katika hawa wawili, waongo wawili? Maka wote waongo. Abdallah Juma muongo, huyu Abu Khatib Shaabani muongo. Ni nani mkweli? Alafu wanazungumza uongo, wanaafikiana kumkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uongo. Sasa nani mkweli katika hawa? Ni nani mkweli katika hawa? Akasema haina maana ya kuwa wasaili dawa ndiyo tabligh. Yani Sheikh Yahya aliposema Mtume salama amekosea kwenye wasaili dawa, haina maana kwamba Mtume ndo amekosea kwenye tabligh.
Ni misemo, lakini haina maana kwamba wasail ndio tabligh, kama alivyofahamu huyo Kasuku kwamba wasail maana yake ni tabligh. Hapana, si sawa sawa. Wasail ni kitu kingine. Wasail dawa, namna ya ufikishaji, njia za ufikishaji zile, kufikisha dawa, sio kile chenye kufikishwa ambayo ni tabligh. Manabii hawa, Mtume sasa hakosei katika tabligh, katika kufikisha. Kinachozungumzwa hapa ni wasail dawa.
Sawa. Kwanza kabla ya kukuambia utueleze maana ya tablighi na maana ya wasailu dawa, sisi tunakutaka salafu aliyosema Mtume salama amekosea katika wasailu dawa, kama hajuri, tuachane na hii tablighi, kwa sababu tablighi maneno yake ni makali zaidi, ambayo Sheikh Fauzani aliulizwa akasema yartaddu anil Islam. Umemtoa hajuri kwenye mambo hayo.
Hajuri hajasema mtume amekosea katika tabligh, Hajuri amesema mtume amekosea katika wasail. Tunataka mwanachuoni mmoja aliyesema maneno hayo katika salaf kwamba mtume amekosea katika wasailu dawa, au atasema pia Hajuri anasingiziwa. Sauti ipo
هذا من وسائل الدعوة التي أخطأ فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم، أدبه ربه بالوحي، أدبه ربه وأنزل قرآنا يتلى في بيان تصويب هذا الخطأ.
wazi kabisa, anasema hadha min wasailu dawa allati akhtaa fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umeelewana? Alafu akataja na aya zingine zote, hadha min wasailu da'wa aidan, hadha min wasailu da'wa aidan. Hajuri huyu bingwa wa kusoma aya. Aya. Alafu anasema huwezi kutuambia katika madai yao pia eti sisi tunasema maneno yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na vitendo vyote vya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wahi.
Lakini huwezi kutuambia kwamba eti Mtume sallallahu alaihi wasallam kalamuhu kulluhu, kalamuhu af'aluhu kulluhu wahyun. Hata akisema mathalan Mtume amesema naenda chooni, hiyo kwa Baramika na mahizbi kwa ujumla wanaitakidi hiyo ni wahi. Mtume amesema naenda chooni, hiyo ni wahi. Kamuita mke wake Mtume alayhi salatu wasallam anamuita mke wake kitandani, hiyo ni wahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaenda sokoni kununua baadhi ya bidhaa, wao wanaitakidi hiyo ni wahi. Hebu niletee maji ya chooni. Yote haya wao wanayatafsiri nini? Hii ni wahi.
Kwa nini anasema maneno haya? Anakusudia kumnasua Yahya al-Hajuri aliposema as-sunnatu mu'dhamuha wahyun, sunna sehemu kubwa ni wahi. Sisi tukawaambia mahajawira, Hajuri anasema sunna sehemu kubwa ni wahi. Sisi tuna maulama wengine wote wa ahlus sunna wal jamaa wanasema as-sunnatu kulluha wahyu, si ndio? Sunna yote ni wahi, yote ni wahi. Ndivyo maulama wanavyosema. Hata Sheikh Muqbil al-Wadi'i katika nasihati li ahli sunna nilichowasomea hapa alisema as-sunnatu kulluha wahyun min Allah, na fatawa ni nyingi za wanachuoni. Hajuri anasema sunna sehemu kubwa ni wahi. Huyu Abu Khatib Shaabani akafanya haida kwenye jidali, hajatumia lafzi sunna, akasema hawa wanasema, Sadamu anasema eti vitendo vyote vya Mtume sallam na maneno yote ya Mtume sallam ni wahi. Hata Mtume anapotaka kwenda sema anaenda chooni lete kopo sijui na nini, ni wahi hayo. Sikiliza Khatib, asikilize Khatib, asikilize makarate na maajawira wote wasikilize. Sisi tunasema sunna zote ni wahi. Umeelewana? Sunna ambayo jambo ambalo maulama wameafikiana hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wahi. Alafu tunamuuliza swali, je, Mtume sallama kwenda chooni au kumuita mke wake kufanya nini, yale maneno ya adi, kwa sababu afaalu za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimegawanyika. Ni mambo ya usulu fiqhi haya, vigawanyo vya vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna anayofanya bi muktadha aljibilla, kuna anayofanya kwa wahi, kuna anayofanya kama. Je, hii ni sunna? Hiyo mifano aliyoitaja Khatib, tunamuuliza je, ni sunna hiyo? Akisema ndiyo ni sunna, tunaomba mwanachuoni mmoja aliyosema kwamba hayo ni sunna. Tutajie mwanachuoni aliyosema ni sunna. Umeelewana eh? Tutajie mwanachuoni aliyosema ni sunna. Huyu hapa, kwamba Mtume akimuita Mama Aisha ni sunna, akisema nilipelekee kopo chooni ni sunna. Yaani yale maneno vile vitendo vya Mtume alivyofanya bimuktadha aljibilla, kimaumbile, kusema ni sunna. Atutajie mwanachuoni aliyosema kama yeye. Ikiwa hakuna, achane nayo maneno hayo, ni ujinga, sio ilmu hiyo. Sisi hatuhitaji maneno hayo, sisi hatuhitaji maneno hayo. Alafu anasema hakuna sehemu, hakuna sehemu Sheikh Saleh Al-Fauzani kaulizwa kuhusiana na wasailu dawa, hakuna. Hakuna sehemu Sheikh Saleh Al-Fauzani kauliza kuhusiana na wasila. Sasa mimi hawa jamaa ninabainisha uongo wao. Yaani mimi kazi yangu mimi ni kama nilivyosema mwanzo jamani, hakuna jipya ninaloleta. Tumeelewana? Hakuna jipya. Ni kutafsiri maneno ya maulama kuwatafsiria Kiswahili. Haya tunaosema mashekhe washasema, wamemaliza, wamefunga. Hawa sasa wanarudi rudi kama wanafufuka. Sasa sisi tunawakumbusha hayo yameshasemwa. Sasa mimi kubainisha uongo wa hawa, tutasikilizishana sauti ya Sheikh Saleh Al-Fauzani akiulizwa kuhusiana na wasailu da'wa, lafudhi hiyo hiyo, alafu tumuulize huyu jamaa, hili ni swali ameulizwa nani?
Huyu anayejibu ni nani? Na hili swali linasemaje? Alafu mbona unamdanganya mtu?
أحسن الله إليكم سماحة الوالد. يقول السائل: ما حكم من يقول بأن السنة معظمها وحي، ويقول بأن النبي صلى الله عليه وسلم أخطأ في وسائل الدعوة فصوبه ربه وأدبه، ويقول بأن النبي صلى الله عليه وسلم فمن دونه لا يقبل قوله إلا بحجة سائغة، فما حكم هذا القول والدراسة على هذا الشخص؟
هذا كلام قبيح، كلام سيء، ولا يجوز سماعه والسكوت عليه، ولا يجوز سماعه والسكوت عليه.
Batili hauwezi ukaitetea isipokuwa kwa uongo. Hayo maneno hayo ndivyo ilivyo. Batili huwezi kuitetea isipokuwa kwa uongo.